Sikio na alisikie neno Roho analoambia makanisa. Naye Yohana aliyoyaonyeshwa yanadhihirisha kurudi kwake Mwokozi. Mwenye masikio na alisikie neno Roho analoambia makanisa. Naye Yohana.
I like that song. I like the message. I like the melody in it. I like the harmony in the instruments. It's a beautiful song. God bless you so much. The singers, the choir. That's a beautiful job right there. Watu wa Mungu, hamjambo? Hamjambo tena. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi nyingine tena ya kuweza kusikiza neno lake. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi wa kuketi chini katika makambi na kusikiza ujumbe kutoka kwake. Kichwa cha mahubiri yetu mchana hii ya leo inasema maamuzi ya wazi. Maamuzi ya wazi. Kiingereza inasema open choices. Open choices. Maamuzi ya wazi. Open choices. Tuombe tena. Tunakuja mbele zako tena Mungu wetu wa mbinguni, tukiomba uwepo wako kwa Roho wako Mtakatifu, tuweze kupata na kusikiza na kuelewa ujumbe huu. Zungumza pamoja nasi, zungumza kupita kwangu, niwe chombo tu, pia nami niweze kupata ujumbe huu kutoka kwako. Tubariki sasa hadi tamati, kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Open choices. While I was preparing this sermon, I wanted to know the definition of the word choices. And among many definitions that I got, this is one of them. Choices, or the word choices, means an act of selecting between two or more possibilities. An act of selecting between two or more possibilities. Uko na uwezo na tendo la kuchagua kati ya mambo mawili. Maamuzi. Wakati tulipokuwa shuleni, kwa wale ambao ulipitia primary school na wale ambao bado mko kwenye primary school, questions iko na choices A, B, C na ngapi? Na D. Na moja tu ndio correct. Zile zingine zinawekwa hapo kukuchanganya, na zinawekwa hapo pia kutest kama wewe unajua chenye unafanya. Tulipofika high school mambo ya choices ikapotea, lakini niligundua pia nilipofika university ile choices ikarudi. Kulikuwa na mtihani fulani katika university ambaye unapewa choices, na nikagundua kitu kimoja katika choices hizo, especially katika level hiyo, unapewa choices ambaye unasoma zote na unashangaa kama sio kuwa zote ni correct, lakini umewekewa ikuwe very clear kuwa answer moja tu ndio correct. Unaulizwa, which one of the choices below is correct?
Na unapewa zote nne. Alafu unashangaa. Ukisoma zote ni kama zinafanana, lakini hazifanani. Wakati mwingine unaambiwa which one of the two statements below is true, na neno true imeandikwa kwa capital letters. Mwingine anaandika kwa capital na anaweka ikuwe bold, na neno one iko pia kwa bold. So which one of the test statements below is true? Una choose moja. Choices many times have an indication that between the two, one needs to be selected. Maamuzi ni muhimu sana. Na unapopewa maamuzi, inatakikana ukuwe wazi. When the choices are clear, deciding on them must be clear. When the choices are clear, deciding on them must also be clear. But we are talking of open choices. These open choices are very clear. But the question is, which are these choices? Maamuzi ya wazi yako wazi kabisa, lakini swali ni je, maamuzi haya ni yepi? Mara nyingi katika historia ya Biblia tumekumbushwa kuwa tuko kwenye vita kuu, na vita hii ni kati ya Kristo na nani? Na Shetani. Na sisi kama watu ambao tumepata habari njema, sisi kama watu ambao tunaufikia ulimwengu, inatakikana katika lifestyle yetu ionyeshe yule ambaye tumemwamua. Faithfulness to God in Christian lifestyle means there is a choice that we have made. Tumefanya maamuzi ya kumfuata nani? Kristo. Kwa hivyo basi tunaufikia ulimwengu tuwapatie habari ya yule ambaye sisi tumemwamua, ya yule sisi tumeamua kuwa tunamfuata. Lakini sasa maamuzi haya mawili, kumfuata Kristo na kumwacha Ibilisi, lazima ikuwe wazi. Nimekuja hapa asubuhi hii ya leo niwakumbushe kuwa maamuzi ambayo tumefanya ni ya wazi. The choices are very open and very clear. But what are the choices? The great controversy between Christ and Satan is so real that we need to make a decision. Niliwaambia jana kuwa Shetani alimshtaki Mungu, akatoa hoja zake, akasema Mungu ni dikteta, Mungu ni mbaya, Mungu ametupimia hewa, Mungu ametupatia masharti mingi ambaye si rahisi kuyafuata, na Mungu huyu si mzuri. Na malaika wa mbinguni ikabidi wafanye maamuzi. The choices were very open. Maamuzi yalikuwa ya wazi sana, na baadaye Ibilisi akazushwa na Yesu akaweka wazi. Twende pamoja kitabu cha Waebrania 2, Hebrews chapter 2 verses 14, 15 and 16. Waebrania 2 mstari wake 14, 15 na 16.
Biblia inasema,
Biblia inasema nini?
2:14 na 15, 16 kitabu cha Waebrania. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. 16.
16.
Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu.
Sikiza mpendwa. Wakati shetani aliposhuka katika shamba la Edeni, akateka nyara Adam na Hawa. Adam na Hawa wakaangukia dhambini na sisi zote tukaangukia dhambini. Jana tuliweka hiyo ikawa wazi. Baada ya hapo, Mungu tangu uumbaji, kabla uumbaji uwekwe msingi, alikuwa ameweka plan ya kuokoa binadamu. Akaleta choice number 2 ya kuwa wote ambao wameangukia dhambini kwa sababu ya Ibilisi na maisha ya dhambi, amepewa maamuzi mengine ya pili ya kumkubali Adam wa pili ambaye ni Kristo. Kwa sababu tulitekwa nyara kwa dhambi kupitia kwa wazazi wetu wa kwanza, tukapewa huru na wokovu kupitia mkombozi wetu Yesu. Kwa hivyo maamuzi ni mangapi? Mawili. The choices are two very open choices. Maamuzi ni mangapi? Mawili. Ibilisi, Kristo. Sisi tuko katikati. Subjects wa great controversy between Christ and Satan is about us, you and me. But we have to make a decision. The choices are open. Yesu akafanya maamuzi yake ya kukomboa ulimwengu. Twende pamoja. Yohana, barua ya kwanza kwa Yohana. 1 John chapter 3 verses 8. 1 John chapter 3 verses 8. We are talking of open choices. Maamuzi ya wazi. 1 John inasema
Biblia inasema Yohana wa kwanza 3 fungu la 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
fungu la 8. Sikiza vizuri. Atendaye dhambi ni wa nani?
ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Ni wa Ibilisi.
Kwa kusudi ili mwana wa Mungu no. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Sikiza mpendwa. Tulipoanza makambi haya niliwaambia kuwa sisi kwa ukweli kuwa tulizaliwa kutoka kwa Adam, sisi zote ni watenda dhambi. Niliwaambia kuwa from the fact that we were born human, Biblia inaweka wazi kuwa we are naturally sinful. Ndipo tukasema sisi wote hapa ni wezi, sisi wote hapa ni wakora, sisi wote hapa ni wachawi, kila mmoja wetu hapa ni jambazi. From the fact that tulizaliwa kutoka kwa nani? Kwa Adam. Nikasema utofauti kati ya sisi na wale wako sel ni nini? Tulisema nini? Wale wameshikwa, si ndio? Na sisi bado. Na sisi tuko na ujanja fulani ya kubehave. Tunajua kubehave. Lakini ukweli ni kuwa naturally We were born sinful from Adam. Na Ibilisi akatushika mateka. Na wote ambao walizaliwa kwa Adam, wakati walipoangukia dhambini, sisi wote tukakuwa watu wa Ibilisi. Kwa hivyo hakuna middle ground. Kuna wakati huwa mtoto akizaliwa, unasikia watu wakisema malaika amezaliwa. Unasikia statement kama hiyo? Malaika amefanywa nini? Hakuna malaika hapo. Huyo ni mtenda dhambi halisi ameshuka. Mtenda dhambi halisi amefika. Tumeongeza numbers ya watenda dhambi duniani. Kwa nini mtoto huwa anauma titi la mamake? Kuna mtu alitrain yeye ya kuuma. Si huwa na especially akifika 4 months, 5 months, 6 months. Leo wakati meno za kwanza kwanza zimefika, si ndio? Na nimegundua my son alikuwa anafanya hivyo, anauma na anaangalia macho ya mama yake kuona kama alisikia uchungu. Asikia uchungu. Na once in a while alikuwa anachunwa kidogo hapa. Analia kabisa. Sababu anajua alifanya makosa. Alitrainiwa wapi huyu mtu? Hiyo ugaidi imetoka wapi? Alizaliwa nayo. Kwa hivyo Biblia inasema sisi ni wa Ibilisi. Yesu wakati fulani alisema hivi, nyinyi ni wa baba yenu nani? Ibilisi. Lakini yeye alipoangikwa msalabani akaleta uamuzi wa pili, sisi kuchagua. Ndio sababu unasikia sehemu hiyo ya mwisho inaelezea kuwa yeye alipoangikwa msalabani akavunja ile daraja, akavunja ile inheritance, ili sisi tukue na mwelekeo mwingine, tuchukue maamuzi ya pili. Mambo ya shetani inajulikana, tabia za Ibilisi inajulikana, yeye mienendo yake inajulikana. Ezekieli 28, Isaia 14, ukisoma zote utasikia mambo yake. Alikuwa anasema vitu kama I will ascend. Nitafanya nini? Nitapanda. I will ascend. Anasema vitu kama I will be exalted. Vitu kama gani? I will sit. I will. Tabia yake ilikuwa inaongozwa na nafsi ya kibinafsi. Selfishness, pride, greed. Hizo ni vitu zake. Na tulirithi hiyo kutoka kwa wazazi wetu. Na ndio sababu unaona kila wakati binadamu anataka kila kitu ikuwe yake. Umeweka watoto wawili separate na ukampatia kila mtu toys yake ya kucheza. Huyo umepatia yeye toys yake tatu, huyo umepatia yeye toys yake tatu, na toys zote zinafanana. Ni nini itafanyika hapo? Mmoja wao atanyang'anya zile toys zote ikuwe zake. Anataka kumake sure yule amebaki peke yake na yeye ako na zote. The same applies to us. Kila mtu anataka kila kitu ikuwe yake. Do you know that katika mfano, tumtumie mfano ya nchi yetu ya Kenya. Do you know that watu ambao wanaweza nyang'anya wewe shamba ni watu ambao wako na shamba kubwa? Wewe ukiwa hapa town na uko na plot hapa town, mwenye atakunyang'anya shamba si hasa la mwenzako, ni mwenye ako na shamba kubwa. Wacha niweke vizuri. Wenye wanaiba pesa nyingi Kenya hii Ni wenye wako na pesa mingi, pesa mingi. Wenye wako na utajiri ndio wanatafuta utajiri zaidi hata kuliko mwenye hana. Reason, naturally we want everything to belong to us. Mwenye ako na kila kitu anahisi kuwa angehitaji kupata kila kitu ingine ikuwe yake pia. Naturally tumeinherit dhambi kutoka kwa wazazi wetu kwa sababu ya Ibilisi. Ikiwa wewe ni mtu ambaye kila mara unataka kila kitu ikuwe yako, ama kila wakati unapozungumza unataka uzungumze juu ya wewe, I do this, I do this, mimi nilitoa hata nusu ya tithes ya hii kanisa nilitoa, hata hizi viketi karibu 90% nilitoa, hata huko kwangu ndugu wangu ananitegemea. I. Hiyo ni tabia ya Ibilisi na kila mtu ako naye. Lakini mchana ya leo tunasema the choices are very open. Maamuzi ni wazi. Tuko katika sehemu moja na Kristo, na sehemu hii ya pili Ibilisi na mambo yake. Shetani anasema wewe ni afadhali, wewe unatakikana upate, wewe unatakana uendelee, wewe unatakikana ufanye, wewe unahisi aje. Umesikia statements kama katika dunia ya watu ambao wanasema wameendelea, kuna statement inasema kila mtu ako na right ya kufanya chochote ambaye anahisi ni sawa, bora asivunje sheria. Ibilisi anasema kaeni vile mnahisi kukaa, mtu asiwazuie. Hiyo ni tabia ya Ibilisi, na hiyo ni choice moja ya kufanya kila wakati. Kwa wale ambao ni walimu na wengi wetu ambao ni wanafunzi, umegundua kitu kimoja: wanafunzi wengi hawapendi sheria. Majority ya students wa university hawapendi sheria na masharti. Wanataka kufanya nini? Kukaa tu. Hata kwenda darasa wanataka waende darasa vile wanataka. Hata kwa mtihani wanataka, hata kwa wakati wa mtihani wakae vile wanataka. Yaani wanataka sheria isikue. Hata high school inakuanga hivyo. Wewe na mimi ambaye tulikuwa high school wakati fulani, uligundua kuwa kama kuna kitu tulikuwa tunadharau sana ni masharti ya shule. Ati be within the school compound by 5 a.m. Ati you must be out of the hostel, okay, out of the dorm by 5:30 a.m. Na hiyo ilikuwa ni kuudhi sana. Kwa nini? Tunataka usingizi. You must be in your classes by 7:30 a.m. Na hiyo ilikuwa inaudhi, na kila mahali hakuna mtu anapenda sheria na masharti. Kwa nini? Ni tabia ya Ibilisi. Alisema mbinguni sheria ni mbovu, akasema mbinguni Mungu ni dikteta. Mara nyingi wazazi ambao wanataka masharti ifuatwe nyumbani wameitwa madikteta na watoto wao. Umai imagine shule bila masharti. If today tunasema high school hakuna masharti, kila mtoto aende kulingana na vile anasikia, itabaki kuwa shule? Haitakuwa. Itabaki kuwa kitu? Haitakuwa. In other words, tunasema chochote ambaye kuna utaratibu, chochote ambaye kuna uzuri, Ibilisi hataki kwa sababu si sehemu yake. Choice ya pili ambayo tunazungumzia ni choice ya kuamua upande wa Kristo. Hebu sikia chenye Kristo anasema. Kitabu cha Yohana 12, John chapter 12, John chapter 12. Tusoma 31 na 32. Usisahau tunazungumzia maamuzi ya wazi. Open choices. Choice number 1, the devil.
Choice number 2, Christ. John chapter 12, verses 31, 32.
Biblia inasema, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo.
Inasema
Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Nami nikiinuliwa juu ya watu, samahani, nami nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote wote kwangu.
Nitawavuta Nani anavuta?
Yesu Kristo.
Yesu anavuta watu wote wapi? Kwake. Sasa sikiza mpendwa, mara nyingi katika historia ya maisha yetu kama binadamu, mara nyingi katika historia yetu kama watu wa Mungu, mara nyingi katika historia yetu kama Wakristo, tunapenda sana kusifu mambo ya shetani. Ati shetani ni hatari sana, shetani ni hatari sana, huyo mtu si wa rika yako bwana, shetani anaweza kumaliza sisi. Mara nyingi tuna exalt shetani, mara nyingi tunasifu yeye, mara nyingi tunazungumzia mambo yake. Wacha niwaulize watu wa Kabarnet, ikiwa mahali fulani kuna watu wanazungumza juu ya familia fulani ambao wamekaa miaka 15 bila mtoto, na sasa juzi amezaliwa mtoto kwa familia hiyo, alafu hapa kuna mtu wa jirani ambaye alipatwa ndani ya duka la mtu akipack vitu, amevunja mlango ya duka, amepack vitu kwa box, anataka kuiba kuchukua, na ameshikwa hapo ndani na ametolewa hapo nje na akachapwa na watu na akawekewa taya na akachoma na watu wakakimbia. Stories mbili iko na watu vikundi viwili wako. Ni story gani watadiscuss sana?
Ya mtu kuchoma. Mwizi.
Ya mwizi, si ndio? Na mwizi ambaye anazungumzia ni mtu ambaye amechoma ameisha. Lakini hadithi na story news ambayo imebreak inasema familia ya fulani wamepata mtoto mvulana for the first time for 15 years. Hiyo haitakuwa news. Hii itaachwa na ile itazungumziwa. Hati huyo, hata unajua huyo ni ndugu ya fulani. Na unajua ndugu huyo pia hata tunasikia tabia zake si nzuri. Aliyepita mahali jembe ikapotea. Wana magnify hiyo sana na kuacha hii. Kwa nini? Mambo mingi ya shetani, shetani anataka tuzungumzie. Nataka niwapatie habari njema siku hii ya leo. Tukifanya maamuzi kumfuata Kristo, sikiza, Kristo alimshinda shetani mara moja na ilitosha na ikaisha. Nataka nikupa habari siku hii ya leo. Wakati Yesu alipoangikwa msalabani, shetani alikuwa amefikiria amemalizana na Yesu. Ukisoma Desire of Ages inasema shetani alicelebrate na mapepo zake. Akafikiria jamaa mwana wa Mungu ndio ule hapo kwenye mti amefanya nini? Amekufa. Akafikiria amemalizana na Yesu. Jumapili asubuhi, wakati ilipo ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, malaika mkuu wa mbinguni akatumwa kuja kaburini mwa Yesu. Malaika huyo Gabrieli akaja akaitana kumwita Yesu aliye ndani kule kaburini, akamwambia, Bwana jemedari wa mbinguni, inuka, toka, baba yako anakuhitaji. Na Yesu akafufuka. Wapendwa, mwenye utukufu na mwenye nguvu ameshinda mauti, na shetani na mapepo zake wakatetemeka. Kristo akawa ameshinda kifo.
Alishinda dhambi, yeye akawa ni mkombozi wetu. Jana tulisema yeye ni mkombozi halisi. He is a savior like me. Jana tulisema alikuwa mkombozi halisi kwa sababu dhambi alivunja, kifo akashinda, akatoka kaburini. Shetani akashindwa mara hiyo na ameshindwa. Shida yake tu ni moja, haja give up, haja surrender, na ameapa. Unajua chenye ameapa? Amesema jehanamu najua naenda, lakini siendi peke yangu, no, nitaenda na watu. Maamuzi ni wazi na ni mangapi? Mawili, Ibilisi na Shetani. Shetani alishindwa na moto yake jehanamu imeandaliwa. By the way, wapendwa, naamini umaisikia na nataka nirudie tena. Moto ya jehanamu Mungu hakuundia binadamu. Acha nirudie tena. Moto wa jehanamu haikutengenezwa kwa binadamu. Alitengenezewa nani? Shetani. Hii dhana yenye huwa tunasema, tunaambia mtoto kama unachapa wengine Mungu ataenda kukuchoma. Unajua kuna watoto wengi sana wanaogopa Mungu kwa sababu anachoma watu. Si ukweli. Nataka niwaambie watoto ambao wako hapa, Mungu hana mpango ya kuchoma mtu. Mungu ako na mpango wa kuchoma shetani. Kibahati mbaya watu wanafanya maamuzi ya kumfuata Ibilisi, na Ibilisi akichoma atachoma na vitu zake zote, including wale walimkuamilia. Kwa hivyo Yesu alishinda, tusitetemeke tena, tumwamini yeye na tukae ndani yake na yeye ndani yetu, hatutakuwa na jambo lolote la kuogopa. Wakati fulani uko na kabiashara yako hapo, alafu kidogo kuna mtu anakuja anapita hapa, anakuja anakuambia, "Hey, Bwana Odinga bwana, wewe umefungua duka, hey, wewe umejaribu sana bwana." Alafu anaenda. Alafu mwingine anakuambia, "Hey, huyu mtu amekuja hapa kwako na amesema vitu kama gani?" Ah, si alisema tu nimejaribu, nimefungua duka. Anambia, "Hey boss, uko kwa shida." Amesema hivyo. Hey. Umekwisha. Kwa nini nimekwisha? Huyo jamaa anaendanga kwa mganga na tumesikia amenunua sasa vitu yenyewe. Yeye mwenyewe ni mrogi. Ni mrogi namba ngapi? Namba moja. Na kwa sababu imani yako ndani ya Kristo haijashika, unaanza kutetemeka. Unatetemeka, unasema hii sasa nifanyaje? Na mara nyingi shetani anakuanga na solution. Anakuambia unajua mahali pa kwenda. Kimbia mahali utapewa kitu. Hii unakwenda kufungiwa, kuna mabaki kidogo ya jivu na kuna mifupa mifupa ingine unaweka kwa mlango ya duka, ingine unaweka shelf ile ya juu na ingine unaweka shelf ya chini, na mambo yako itakuwa mazuri. Shetani anajaribu kukupatia suluhisho zake, na suluhisho zake zote huwa yanaishia kaburini. Wamama wote ambao wameambiwa mtoto wako atarogwa, lazima uende kwa mganga. Wamama wote ambao wameenda kwa mganga, watoto wamekufa. Shetani apeane vitu zake for free. Lakini Kristo alitutoa kwa dhambi, akavunja daraja zote za kurithi dhambi na akatuweka tukue huru. Amen. Kwa hivyo Kristo apendwa ako na nguvu, mtegemee yeye. Kwa uganga, wachana na uganga na vitu zake za shetani na vitu zake zote, achana naye. Kaa ndani ya Kristo, atakupigania. Amen. Sikiza, uganga iko na ni real.
Iko na ni real. Kuna watu wanarogwa na wanakufa, ni real. Lakini there are two facts ambayo huwezi hepa: uganga na uchawi na uongo na uzinzi na wizi, zote ni za Ibilisi. Na yeye msalabani alifanyiwa nini? Alishindwa. Ukiwa umefanya maamuzi bora, kaa ndani ya Kristo na yeye atakupigania. Sikiza, nataka niweke hii statement na sitaki misunderstand. Shetani anaweza kuamua kufanyia kitu na Yesu anaruhusu, anaachilia. Na akiachilia, usiai hata siku moja kufikiria kuwa Yesu hayuko na wewe. Yeye anajua, yeye alishinda dhambi, akaangikwa msalabani, akainuka, akafufuka siku ya tatu. Ako na nguvu na anajua. Acha niwaulize, wakati John the Baptist alikatwa shingo, Yesu alikuwa wapi? Si alikuwa hapo? Hata alikuwa kwa neighborhood. Alikimbia huko kwa dungeon kwenda kusave John the Baptist. Alinyamaza. Mfano bora, Job kabla yeye kuteseka, kulikuwa na conversation na two beings, mmoja wao ni shetani kule mbinguni. One very interesting thing, shetani hakuanzisha conversation. Ni nani alianzisha? Alianza kwa swali. Shetani bwana, wewe unatoka wapi? Shetani sema, mimi natoka humu duniani. Najaribu kuparaphrase. Alafu swali kakuja, umeona mtumishi wangu Job vile ananipenda? Na conversation ikaanzia hapo. Na Mungu akatoa statement ambaye ilileta devastation kwa maisha ya Job. Akamwambia, gusa yeye, lakini usiguze nini? Acha nikuulize. Wakati Job ana lose mali yake yote, alikuwa na habari kuwa shetani anazungumza na Mungu? Hakuwa anajua. Wakati Job anapoteza watoto wake wote, Job alikuwa anajua shetani anazungumza na Mungu? Hapana. Lakini Job alibaki ndani ya Yesu. Akasema, hata kama nitakufa, nitakufa nikiwa ndani ya muumbaji wangu. Najaribu kusema hivyo wapendwa, Yesu ametushindia. Hauna haja hata kidogo kuyumbayumba. Stick ndani ya Yesu. Unajua? Yes, Yesu alikufa msalabani. Yes, aliangikwa. Yes, alifufuka siku ya tatu. Yes, yeye ni mkombozi. Lakini kuna kitu hawezi fanya. And I want you to listen carefully. Hawezi kukulazimisha ukae ndani yake. Actually, it is the same thing. In Christ, when he died on the cross, we were in Christ. What does that mean? It means basically, sisi inatakikana tukae ndani ya Yesu. Sijaweka vizuri. Sisi inatakikana tubaki ndani ya nani? Ya Yesu. Because we were in him when he died for us. That is why inasemekana wakati alipokufa msalabani watu wote wakaokolewa. Lakini shida ni nini? Watu wote hawatabaki ndani yake. Watu wote watasema sisi tuko kwa shughuli zingine. Kwa hivyo tubaki ndani ya nani? Ya Yesu. Hiyo ni uamuzi wa pekee. Yesu mwenye tumemkubali ako na nguvu na ako na uwezo. He is in control.
Watu wengi wananiuliza, Pastor, Mungu alikuwa wapi wakati corona ilishuka? Nikamuuliza huyo rafiki yangu mwenye aliniuliza, kwa nini unauliza hivi? Akaniambia, Pastor, mimi si mtu wa kanisa sana, lakini kuna vile mimi na imagine. Akaniambia, nikwambie vile mimi na imagine. Nikamwambia sema. Akaniambia, mimi na imagine ni kama sisi tumekuwa watenda dhambi sana mpaka Mungu amekasirika, akapack vitu zake, akashika mabag zake na akajiendea. Kamwambia, what? Akasema, yeah, serious pastor. Angalia mess yenye tuko. Ni kama Mungu yuko hapo bwana, yeye alihama. Alafu akaniambia, pastor, hata kama ingekuwa wewe ungekuwa Mungu bwana. Hata kama wewe ungekuwa Mungu. Unachoka na binadamu bwana. Unaona vitu yenye tunafanya hapa. Mimi hata ningekuwa Mungu ningekuwa nimehama kitambo, singehama 2020, ningehama 2015. Sababu Mungu amechoka. Amechoka na sisi. Kwa hivyo amehama. Ndio unasikia corona imefika. Akaniambia, pastor, na wewe unaonaje? Nikamwambia, sasa mimi niko na maoni tofauti sana na yako. Akaniambia, hebu sema nisikie yako. Nikamwambia, kuhama kuna kuhama imefanyika. Lakini si Mungu alihama. Ni sisi ndio tulifanya nini? Tulihama. Niambia yenyewe hapo una make sense. Kaambia ni sisi tulihama. Lakini Mungu afanye nini? Ahami. So akaniuliza, sasa hiyo unamaanisha Mungu anajua corona ilikuwa inakuja? Kaambia eh. Na hakufanya chochote. Nikamwambia hapo sina jibu. Niambia wewe pastor, wewe wacha tu face hii problem bwana. Tu face reality. Mungu tu aliona corona ikikuja na akaamua kujinyamazia hii kitu iturarue. Kwa hivyo Mungu si fair. Nikamwambia.
Naye Yohana aliyoyaonyeshwa yanadhihirisha kurudi kwake Mwokozi. Mwenye masikio.